Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ninayo furaha kubwa kukukaribisha katika kipindi hiki kizuri, kipindi muhimu tena cha kutafakari kweli za Mungu kupitia maandiko yake matakatifu, kulitafuta tumaini katikati ya ulimwengu huu wenye changamoto, kupoteza matumaini, hofu na mashaka. Ninaitwa Mchungaji Elias Nyangusu. Ni furaha yangu kushiriki nawe katika kipindi cha leo tena, ili kuitafuta amani, kulitafuta tumaini tena kutoka katika maandiko matakatifu. Tunapohitaji kuingia katika somo la leo tena, pale ulipopata nafasi, kwa unyenyekevu, kwa imani, ungana nami katika ombi tunapompatia Yesu mioyo na maisha yetu ili kutupatia utayari na usikivu kwa ajili ya kipindi kilicho mbele yetu. Baba mwema, tunakushukuru. Asante kwa ajili yangu, kwa uhai, afya njema. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Tunapoungana kwa pamoja kutafakari neno lako takatifu, tunaomba utujirie, utubariki. Neno hili litusogeze karibu na wewe. Tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ni kukaribishe katika mfululizo tena wa mada ya leo. Ikiwa ulipata bahati ya kufuatilia kwa kutazama au kusikiliza somo lililopita, tulikuwa na mada inayosema bado inawezekana. Nami nakukaribisha katika mada hii sehemu ya pili, bado inawezekana sehemu ya pili. Katika aya ya kwanza, katika sehemu ya kwanza, kwa faida yako ambaye huenda ni leo tunaungana, huenda ukupata nafasi au bahati kuungana nasi katika mada ya kwanza, bado inawezekana. Tulimtazama Yakobo aliyezaliwa, ambaye alianza changamoto na shida tangu akiwa tumboni, akiwa amezaliwa katika uzao wa watoto wawili, yeye na kaka yake Esau. Yakobo alikuwa mdanganyifu. Baada ya kuzaliwa alitamani haki ya uzaliwa wa kwanza wa kaka yake, lakini baadaye tuliona baada ya yeye kukua, alipodhurumu na kuchukua haki ya uzaliwa wa kwanza wa kaka yake, alilazimika kukimbia. Akawa mkimbizi katika nchi ya ugenini, nyumbani kwa mjomba wake Labani. Lakini baadaye alipofikia nafasi ya kurudi nyumbani, katika uzee wake alipata nafasi ya kusema maneno ya mwisho kwa watoto wake. Na katika lile somo tuliona alipofika kwa watoto wake wawili Simeoni na Lawi, alinena kwao maneno ya laana. Na hicho ni kitabu cha Mwanzo sura ya 49 aya ya 5 mpaka ya 7. Alinena maneno ya laana na akaapa kuto kuingia kwenye furaha ya watoto wake kwa sababu walikuwa wauaji. Waliua watu kwa mkono wao, kwa panga zao walijeruhi. Na hivyo Yakobo hakuwa na rehema tena kwao. Lakini mwisho tuliona Musa mtumishi wa Mungu katika mlima Sinai aliposhuka na kukuta taifa la Mungu limeasi wakiabudu sanamu. Musa alipotoa wito wa uaminifu, ni Lawi peke yake alionekana. Alipewa dhamana na haki ya kuangamiza waabudu sanamu, na kwa tendo hilo Musa alimnenea baraka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 aya 8 mpaka ya 11, na kutoka kwake walizaliwa makuhani na Walawi. Tuliishia kuona kwamba bado inawezekana, hata kama ulilaaniwa, hata kama ulikatishwa tamaa, bado inawezekana. Anayelaani ni Yakobo mdanganyifu, lakini yuko Mungu mwaminifu kwa kuwakilishwa na Musa, yeye hutamka baraka. Nikukaribishe katika sehemu ya pili ya mada hii, bado inawezekana. Ungana nami tunapomtazama Yakobo sasa, ambaye baada ya kumlaghai kaka yake anakimbilia nyumbani kwa mjomba wake Labani. Yachukue mazingira hayo ya mkimbizi Yakobo. Sasa amekimbia kutoka kwao, amemwacha baba yake mzee Isaka amezeeka, amemwacha mama yake Rebeka amezeeka, amemwacha kaka yake Esau anayemkimbia. Ungana nami kwa namna ya picha kwenye taswira ya akili yako. Mtazama Yakobo kwenye nyumba ya Labani, ni mkimbizi, amekimbia kwao, Amelazimika kwenda kwa Labani, ndugu wa mama yake, kwa sababu anadhani akienda kwa ndugu wa baba yake huenda itakuwa rahisi kumpata na kumjeruhi. Mtazame kwa lugha ya picha tu kwenye akili yako. Huyo ni Yakobo, amekimbilia nyumbani kwa mjomba wake. Nenda katika sura ya 30 ya kitabu cha Mwanzo. Yakobo akiwa nyumbani kwa Labani, baada ya utumishi wa muda mrefu, ametumika miaka 7 ili ampate Raheli. Lakini baada ya miaka 7 anapopewa mke, anapewa Lea. Na Labani anamwambia, kwetu haitendeki hivi, huwezi kumwoa binti mdogo kabla ya mkubwa. Kwa hiyo analazimika kupewa Lea, mke ambaye hakumpenda. Kati ya vitu vinanifurahisha katika kisa hiki ni uamuzi wa Yakobo. Yakobo anaamua kutumika miaka mingine 7 ili ampate Raheli. Ingawa kwa kumpata Raheli haimaanishi Lea sio mke wake tena. Kwa hiyo yule asiyempenda Lea bado yuko naye. Ametumika miaka 7, amepewa Lea asiyempenda, anaongeza miaka 7 ampate Raheli, lakini ukweli ni kwamba bado yule asiyempenda atadumu kuwa mkewe. Shetani ni mdanganyifu. Waswahili wanasema safari moja huanzisha nyingine. Anachokifanya ni kufumba akili yako usiridhike na kila ambacho kinaweza kutosheleza kwa maelekezo ya Mungu. Haikuwa mpango wa Mungu kuwa na ndoa ya wake zaidi ya mmoja. Na Yakobo angelikuwa ni mwelewa, angejua tu kwa kutokuridhika na Lea anataka ampate na Raheli, anaingia kwenye mpango wa ndoa za wake wengi usio mpango wa Mungu. Akatumika miaka mingine 7. Shetani ni mdanganyifu. Rejea kwenye bustani ya Edeni. Maandiko yanasema Mungu alimuumba Adamu kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini shetani anapokuja kumuingia mwanamke anamwambia hivi, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mungu anajua kwamba siku mtakayokula mtafanana naye. Hey. Maandiko yanasema wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Manake ni kwamba wanafanana na Mungu hata kabla Lucifer hajaongea nao. Lakini anawaletea neno la mtego tu, maana ni mdanganyifu. Anawaambia Mungu anajua mkila mtafanana naye. Yaani Eva anafanana na Mungu ila hajaamini kama anafanana naye. Mdanganyifu anamwambia ukila ndo utafanana naye. Yakobo naye ametumika miaka 7, amepewa mke. Shetani anamdanganya hivi, huyu sio chaguo lako, tumika mingine 7 upate chaguo lako. Ili hali kwa kutumika mingine 7 wala hata muacha asiyempenda. Shetani anakuongezea mzigo juu ya mzigo mpaka utakapojikuta umeremewa, huwezi kuinuka tena. Kwa hiyo katika sura ya 30 ya kitabu cha Mwanzo, Yakobo sasa ana wanawake wote wawili, anaye Lea, anaye Raheli. Raheli amekawia kuzaa, lakini Lea amejaliwa uzao. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30, tukianza na ile aya ya 25, sikia vizuri maneno haya ndugu mtazamaji nawe msikilizaji. Aya 25, ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Yakobo, katika somo lililopita tuliona neema iliyomwijia Lawi. Leo natamani nikuonyeshe neema inayomwijia Yakobo, ili kama umekuwa na tabia kama za Yakobo zamani za kulaani, ujue na wewe bado nafasi iko, waweza kubadilika.
Raheli alipomzaa kijana wake mpendwa, maandiko yanasema Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu, niende kwa wazazi wangu, niende kwa nchi ya kwetu, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Maneno haya yanatosha kuniambia, pamoja na kwamba Yakobo ameshatumika, amepewa Lea, baadaye ametumika, amepewa Raheli na ameshazaa watoto. Maneno haya yanatosha kuniambia hata hivyo bado wote hao wanamilikiwa na Labani, sio yeye Yakobo. Ndio maana Yakobo anasema nipe wake zangu. Kati ya mambo yananishangaza ni haya, kwamba mtu ametumika miaka 7 akapewa mke, akatumika mingine 7 akapewa mke mwingine, amezaa na watoto, lakini anapotaka kuondoka anaomba ruhusa apewe wake zake. Maana ni kwamba Yakobo hakuwahi kuwa na miliki ya maisha ya familia yake. Ametumikishwa, akatumikishwa, anapohitaji kurudi kwao mpaka aombe ruhusa tena. Nataka nikwambie, kuna muda shetani ni mjanja. Anaweza kuwa kama amekubariki na akili na kuambia una vitu, lakini siku ukitaka kuondoka kurudi nyumbani utapasa kuomba ruhusa tena. Ndipo utagundua kumbe sikuwahi kuoa, nilikuwa nafugwa mimi na wanawake nilionao. Yakobo akaomba ruhusa aruhusiwe kwenda kwao. Mstari wa 27, Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kumbe kuna watu hapa duniani kwa kuwepo kwao wanakuwa sababu ya baraka kwa wengine. Usiishie kuwa mjinga kama Yakobo, wengine wabarikiwe kwa kuwepo kwako halafu wewe ubarikiwi. Yaani Labani anamwambia ukiona vyema ukae, usiondoke, maana nimegundua kwa kuwepo kwako hapa nimebarikiwa mno. Unapowaambia watu wengine barikiwa, wewe umebarikiwa. Maana usiishie kuwa sababu ya wengine kubarikiwa wakati wewe ubarikiwi. Aya ya 28 akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Msikilizaji na mtazamaji, tunaishi kwenye ulimwengu wa watu wajanja. Hebu tafakari kazi unayofanya, tafakari maisha unayoishi. Hivi ukiyatazama kabisa yanakunufaisha, ni baraka kwako au wewe unawanufaisha wengine? Labani anamwambia hata kama itabidi niongeze mshahara, niko tayari kukuongeza, ila usitoke. Unadhani maneno haya ya Labani ni kwa faida ya Yakobo au faida ya Labani? Tafakari kazi unayofanya. Ziko baadhi ya kazi ukizitazama ulitakiwa kumeiacha miaka 5 iliyopita. Unawanufaisha watu, zinakuongoza kuelekea kwenye uzee na kifo cha haraka, lakini hutakuwa na kitu. Ifike mahala Mungu akurudishia akili, utazame, uelewe. Unatakiwa uachane na Labani ukafanya maisha yako. Chagua kufanya uamuzi mgumu. Labani anamshawishi Yakobo, anamwambia kama itahitaji kuongeza mshahara, niko radhi ni kuongeza mshahara, niambie unataka shilingi ngapi? Aya ya 29, Mwanzo sura ya 30. Kumbuka mada yetu inasema bado inawezekana. Bado inawezekana. Mstari wa 29 akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba haba, yani ilikuwa kidogo kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana amekubariki kila nilikokwenda. Haya maneno yasome vizuri, usiende haraka. Yaani Yakobo anamwambia Labani, Bwana amekubariki sio kila ulikokwenda, kila nilikokwenda mimi Yakobo ukabarikiwa wewe.
Hii ni nini kama sio ujinga? Na Mungu aliruhusu Yakobo aishi ujinga huu kwa sababu ulaghai. Mtu anavuna alichopanda. Yaani ni kama Mungu ameruhusu kwa sababu ya kile ambacho yeye alitenda kwa ndugu yake, ngoja na yeye akomeshwe mpaka akili mrudie. Yaani unamsikia kabisa Yakobo anasema Mungu amekubariki wewe Labani kila mimi nilikokwenda. Yaani ni kama Yakobo anasema mimi nimekuwa ndio roboti la kukushibisha wewe. Hivi kweli wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji, hiyo kazi unayofanya ukiitazama kabisa kabisa ni kazi ya kukutoa maisha wewe au ni ya kumnufaisha mtu? Sihitaji kuitaja, lakini wewe unaweza ukafikiri ukaona inakuongezea maisha, inakusaidia kuwa na akiba ya kesho, au inanyonya nguvu zako na kukusogeza kaburini. Unafanya kazi ambayo baada ya miaka 20 utaugua vichomi na mshahara uliolipwa hauwezi kuvitibu vichomi hivyo. Na ukitazama sio kwamba haizalishi, inazalisha ila kwa mwingine, haikunufaishi. Yakobo anamwambia umenitumikisha sana, kila nilikokwenda wewe umebarikiwa, sio mimi nimebarikiwa. Yakobo anasema wewe umebarikiwa kwa sababu yangu. Ni kweli Mungu anataka sisi tuwe mifereji ya kuwabariki wengine, lakini sio mpango wa Mungu kwamba tuishie kuwabariki wao bila sisi kubarikiwa. Tutabarikiwa sisi kwanza kisha wao. Mstari wa 31, akamuuliza nikupe nini? Labani anamuuliza Yakobo, nikupe nini? Yakobo akasema usinipe kitu. Nalipenda hili neno kwa sababu akili zimeanza kumwijia Yakobo. Yakobo ana kitu moyoni kimeanza kumwijia. Unajua mimi nampenda Mungu, yule Mungu aliyemrehemu Lawi katika mada ya kwanza, sasa ameanza kumkumbuka Yakobo. Yakobo anamwambia usinipe kitu, ukinifanyia neno hili lifuatalo, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Neno gani? Mstari wa 32, nitapita katika wanyama wako kama utaniruhusu leo, na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka, na kila mnyama mweusi katika hao kondoo, na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. Yakobo anamwambia kama unataka nikutumikie, tuachane na mshahara wa hela. Akili zimeniijia, sitaki mimi sasa hivi kuwa wa kutumikiwa, wa kutumikisha tu mwili wangu kwa faida yako. Achana na mshahara wa fedha. Kama utaniruhusu yafuatayo, nitakutumikia. Leo hii nipite kwenye ng'ombe, mbuzi wote wenye madoadoa na marakaraka watakuwa wangu, kondoo wote weusi watakuwa wangu, wale wengine watakuwa wako. Ukisoma habari hizi utagundua Yakobo alichagua rangi za wanyama ambazo kawaida huwa ni chache, sio nyingi. Umewahi kuona kondoo wengi weusi? Yakobo akachagua aina ya rangi za wanyama ambao huwa ni chache, na alifanya kwa makusudi. Hakutaka Labani aje aone kwamba amedhulumiwa. Yakobo ameanza kuamini kwamba Mungu ukimwamini anaweza kukifanya kidogo kiwe kingi kupita kawaida. Sina haja ya kugombana na Labani. Akachagua wanyama ambao rangi zao ni kidogo. Ninamwona Labani akili namwambia litakoma, limechagua ambao waga ni wachache, bado nitaendelea kulinyonya li Yakobo. Katika mstari wa 34 Labani akasema, tazama iwe hivi kama usemavyo. Yaani alijibu haraka haraka, maana anajua tayari umeingia kingi Yakobo, utakoma. Lakini Yakobo anamwamini Mungu, anaamini bado inawezekana, bado inawezekana. Hata kwenye mifugo ambayo aina hii huwa ni michache, kama Mungu ataikubali kazi yangu, siku si nyingi itakuwa mingi. Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoadoa, na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe na kondoo wote waliokuwa weusi akawatia mikononi mwa wanawe Yakobo. Akasema hawa ndio wetu. Kwa hiyo Yakobo akawa anawachunga kondoo wa Labani. Wamekubaliana kila atakayezaliwa kondoo mweusi atakuwa wa Yakobo, wa rangi nyingine wa Labani. Mbuzi wenye milia na marakaraka watakuwa wa Yakobo, maana ni wachache, wengine wa Labani. Yakobo alichokifanya, akaenda akachukua mti wa mrubna. Mrubna inaaminika ilikuwa ni miti mirefu katikati ya msitu. Mrubna utapitiliza mpaka juu, utauona kwa mbali. Akachukua fito zake Yakobo, akazibambua, akawa anachana ngozi ya sehemu moja, nyingine anairuka, anachana pengine. Kwa hiyo sehemu nyingine unaona ngozi ya juu ya mti, sehemu nyingine ule weupe wa fito. Kwa hiyo ikatengeneza rangi kama milia, kama unavyoona punda milia. Yakobo alichokifanya, akapeleka kwenye mabirika ya kunyweshea wale mifugo. Akaenda wakati wa kunywesha mifugo, akachomeka zile fito, akahakikisha majike yote yanapokunywa maji, macho yanatazama zile fito zilizobambuliwa. Madume yalipokuja yakapanda wale mifugo, mimba iliyotungwa ndani ilitengeneza kiumbe kinachofanana na kile ambacho mama alikuwa anaangalia wakati anabeba mimba. Usijidanganye. Maneno yako na mazoea ya kile unachotazama na kuzungumza yanaumba. Yanaumba. Kisa kinasema mama mmoja alikuwa na mtoto ambaye alionekana akili yake ni nzito, haelewi haraka kama wanafunzi wengine. Nataka ushike hiyo point. Maneno yanaumba. Ndio maana ng'ombe na mbuzi walizaa sawasawa na rangi ambayo waliiona wakati wanashika mimba. Huyu mama ana katoto ambao kalionekana hakana akili nzuri darasani, yani walimu wote wanakachukia. Siku moja mwalimu alipoona akakatoto akaelewi, akaandika barua akakapa katoto kenyewe, sina kusoma akajui, kampelekee mama yake. Barua imeandikwa yahusu uzito wa akili ya mwanao. Mimi mwalimu wa darasa napenda kukujulisha mtoto wako ni mzito wa akili, hana akili ya kuelewa darasani. Napenda kukujulisha hatuwezi kuendelea naye tena darasani. Na kwa sababu mtoto hajui kusoma, hata akiona barua anajua yaliyoandikwa ni ya kawaida. Mtoto alipoifikisha barua kwa mama yake, mama yake alipoisoma akajitahidi uso wake usikunjamane ili mtoto asigundue. Baadaye mama akamuosha mwanae, akampa chakula kizuri, baadaye akamuita chumbani, akamwambia, mwanangu, unataka nikwambie yaliyoandikwa kwenye barua? Akasema ndiyo mama. Akamwambia, mwalimu wako wa darasa ameniandikia barua, anasema wewe una akili nyingi sana kuliko wanafunzi wote, wameona usisome na wenzako darasani, usomee nyumbani. Mtoto akasema ni kweli? Mama akasema ndiyo. Wakati mama anajua kilichoandikwa ni mbumbumbu. Kutoka kwenye lile neno la mama la kwamba mwalimu ameona una akili uweze kusoma na wengine usomee nyumbani, mtoto akajenga confidence kichwani. Mama akaanza kufundisha nyumbani. Na kwa sababu mtoto kichwani mwake ameaminishwa ana akili kuliko wote alioacha shuleni, mtoto akatengeneza ujasiri. Mama akamsomesha nyumbani mtoto, kila anachofundishwa anaelewa, kila anachofundishwa anaelewa. Mtoto akawa genius. Sasa ni moja kati ya maspecialist wa operation kwenye taifa la Marekani, ambaye walimu waliamini hana akili, lakini mama aliamini maneno yanaumba. Akamwambia mwanae, una akili kuliko wote ulioacha darasani, wewe utasomea nyumbani. Yakobo akaamini kwa kutazama tunabadilishwa. Nitakachokifanya wanyama wangu nitahakikisha wanatazama hizi fito wakati wanabeba mimba.
Biblia inashangaza, inasema kwa sababu ya zile fito, kwa sababu ya zile fito mahesabu yakageuka. Kwa kawaida kondoo weusi huwa ni wachache. Sasa wakaanza kila wakizaliwa kondoo wanaokuwa wengi ni wale weusi, mbuzi wanaokuwa wengi ni wale wenye michirizi. Maana kinachozaliwa kinafanana na kile ambacho mama alikuwa anatazama wakati anabeba mimba. Wataalamu wa saikolojia wanasema kuna uhusiano mkubwa kati ya maisha anayoyaishi mama na kiumbe atakachozaa. Wamama wengi wanaokula pemba na udongo wakati ni wajawazito wanazaa watoto ambao wakianza kutambaa wanakula tope. Unakuta mtoto amekojoa pale chini, anaanza kula ile tope. Anapokojoa pale chini, harufu inayomuingia inafanana na chakula ambacho mama alikuwa akitumia yeye akiwa tumboni. Maana pemba ni udongo. Watoto ambao mama zao walikuwa wanazirazira ovyo wakiwa na mimba, wajawazito, wanagoma. Wakija kuzaliwa hawa watoto, unaweza kukuta ananyonya, ukimkosea kidogo anazira au anakuuma ziwa. Na wewe usivyoelewa unamchapa makofi, kumbe huyo mtoto amerithi kutoka kwako, ni mwaminifu. Anafanya kila ambacho wewe ulifanya alipokuwa tumboni mwako. Wanyama hawa kwa kutazama zile fito wakajikuta wanyama wa Yakobo wanakuwa wengi, wakaongezeka, wakaongezeka kuliko kawaida. Yakobo anachagua rangi chache ili amwachie Mungu anayefanya vichache viwe vingi. Angelikuwa na akili kama ya wanadamu wengi, angechagua rangi ambayo wanyama huwa ni wengi ili amkomeshe Labani. Na jambo hilo lingeleta ugomvi kwa Labani, kwa sababu Labani asingekubali. Mungu huvitoa vichache kuwa vingi. Bado inawezekana katika hali ulionayo unaweza kuwa mtu tofauti kesho kuliko leo. Labani alijua amemkomoa Yakobo, maana amechagua rangi ya wanyama wachache. Jambo ninalolipenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 31, watoto wa Labani walipoona wanyama wanakuwa wengi, wale ambao ni rangi inayomwangukia Yakobo, wakaanza kumsimanga Yakobo, watoto wa Labani. Sura ya 31 ya kitabu cha Mwanzo. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Watoto wa Labani wanalalamika, wanasema Yakobo ameneemeshwa na mali zetu, kwa mali ya baba yetu amepata heshima yote hii. Swali, ni kweli hii ni mali ya baba yao? Kwa mujibu wa makubaliano, hii ni mali ya Yakobo. Mungu amevifanya vichache kuwa vingi. Wakamsimanga, wakamnenea vibaya Yakobo kwa sababu mali zake zimekuwa nyingi. Mungu amezibariki. Ninampenda Mungu kama alivyofanya kwa Lawi aliyekataliwa. Leo Yakobo na yeye amekumbukwa, pamoja na kwamba ni mdanganyifu. Mungu yupo kwa ajili ya wadhambi kuwasamehe na kuwafanya kuwa watoto wake. Yakobo sasa amebarikiwa, ana mali nyingi, hata watoto wa mzee Labani wamekasirika. Aya ya pili, Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao? No, mstari wa pili aya sura 31, Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vema kama jana na juzi. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mwenzako akifanikiwa humtazami kama jana na juzi. Badilika. Kuna watu furaha yao aone umeremewa. Akiona umefanikiwa tu anakasirika. Akiona tu familia fulani sasa ni binti watatu kaposwa, wa kwake bado, anakasirika. Na hawa watu huwa ni waajabu. Badala awakasirikie waoaji, Anamkasirikia mzazi wa binti ambaye yeye wala hawaoi binti zake. Sasa Labani anamkasirikia Yakobo wakati yeye ndiye alifurahi wagawane aina ya zile rangi za wanyama. Kama Labani ana ghadhabu, amkasirikie Mungu anayewafanya wazaliwe. Mstari wa 3, Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Mungu anamwambia ondoka, urudi kwenye nchi ya jamaa zako na baba zako, mimi nitakuwa pamoja nawe. Hilo neno ni la maana sana maishani mwa Yakobo. Anarudije wakati Esau yupo anaishi na alimdhulumu haki yake ya uzaliwa wa kwanza? Na ndio maana Mungu lazima amhakikishie, nitakuwa na wewe. Na mimi nataka nikwambie wewe unayepitia changamoto kama Yakobo, unatamani kurudi ila unaogopa maana kuna adui. Bado inawezekana ukiwa na Mungu. Inawezekana kabisa ukiwa na Mungu. Huna haja ya kuogopa, huna haja ya kukata tamaa, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, atakuwa na wewe. Mungu anamwambia urudi, nitakuwa na wewe. Mstari wa 4, Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake. Akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Hapa ndipo napopendea ndoa. Yaani baba yao anamchukia Yakobo, ila wao hawamwachi mme wao. Wana akili, akili nawaambia hii chuki ni ya baba, sisi haituhusu. Yeye ndiye adui wa Yakobo, ila sisi Yakobo ni mume. Kuna watu wanavunja ndoa zao eti kisa baba yangu amekataa nisiende. Huo ni ujinga. Mimi ninampenda Lea na Raheli, wana akili, hawataki kushiriki hasira za baba yao. Na Yakobo anawaambia, naona baba yenu amenikasirikia. Wangekuwa ni wajinga wangeungana na baba yao. Wakamwambia Yakobo, uende peke yako kwenu, sisi tubaki na baba yetu. Mnapoingia kwenye ndoa, haya ni mapatano ya watu wawili, baba na mama, muongee, ila mtunze mipaka yenu. Mstari wa 6, nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumuacha kunidhuru. Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Mimi nataka nikwambie wewe uliyekata tamaa, bado inawezekana. Wewe fanya jambo moja, mkabidhi Mungu mambo yako. Ana uwezo wa kubadili mambo, vinavyokuaga vichache vikawa vingi. Mkabidhi mambo yako. Huenda yanashindikana kwa sababu hujamkabidhi. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, niliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Mungu ana uwezo wa kuingilia kati akafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Bado inawezekana. Usikate tamaa, usiogope kujaribu, bado inawezekana. Wewe mwamini Mungu atatenda kwa ajili yako. Hivyo sasa tunaye Yakobo ambaye ameneemeka, amepata mali na Mungu amemwambia rudi kwenye nchi ya kwenu, lakini ana uoga ndani yake, maana kwenye nchi ya kwao kuna Esau. Na mbaya zaidi, baba yao mzee Isaka ameshakufa, mama yao Rebeka ameshakufa.
Kwa hiyo Esau ana mambo mawili moyoni mwake, kama Mungu hataingilia kati. Cha kwanza, dhuluma aliyodhulumiwa na mdogo wake. Cha pili kimeshaongezeka. Esau anaelewa kwa kuwa baba ameshakufa, mali zilizobaki hapa nyumbani ni zangu. Kwa hiyo kitendo cha mwanaume mwingine kuja, nataka tena tuzigawane, sitakubali. Kwa hiyo huyu ni Esau mwenye ghadhabu kuliko yule wa kwanza wakati Yakobo anatoroka. Lakini neno liko pale pale kwa Yakobo, linatoka kwa Mungu, rudi kwenu. Esau yuko ndio, ila rudi kwenu. Wazazi wamekufa ndio, ina maana hakuna wa kuwapatanisha tena, mkigombana ni mpaka kuuana, lakini rudi kwenu. Ameshabaki ndiye mrithi. Baba alipokufa amemwachia mali zote. Kwa hiyo ukirudi atakutazama kama adui, ndio, ila rudi kwenu. Na mimi nataka nikwambie, ukiwa na imani inawezekana kurudi hata kama Esau yupo. Maana yuko Mungu aliyesema katika safari hii ya kurudi kwako atakuwa na wewe. Yakobo anapitishwa katika mchakato ambao kama angekuwa na akili mzee Yakobo, wala hana haja ya kuja kulaani watoto wake, maana hata yeye unamuona anapobebwa kwenye neema ya Mungu. Alikuwa msaliti, akamdhulumu kaka yake, akachukua haki yake ya uzaliwa wa kwanza, lakini Mungu amemwendea huko huko aliko katika uhamisho, amembariki, amempa mali. Sasa anamwambia rudi nyumbani. Ninampenda Mungu, ni mwaminifu. Kwa hofu ya Yakobo, akiwa hana uhakika ndugu yake atamtendea nini akifika nyumbani, katika sura ya 32 ya kitabu cha Mwanzo, kwa sababu ya ile hofu, ikabidi Yakobo ajaribu kutumia akili za kibinadamu ili kulainisha moyo wa kaka yake Esau. Yakobo akatumia akili ambazo wengi huwa wanatumia, akaona ili nilainishe moyo wa Esau nimtumie hongo. Yakobo anaamua kutuma watu kwa ndugu yake, anawafungashia zawadi za wanyama na nini na nini, eti ili alainishe moyo wa Esau, akimuona akikutana na ile hongo asimkasirikie. Sura ya 32 ya kitabu cha Mwanzo, ukianzia ile aya ya 3 mpaka ile aya ya 16. Basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyika ya Edomu. Akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani na kukawia huko hata sasa. Mstari wa 5, nami nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pake. Eti anajaribu kutafuta neema ya Esau kwa rushwa ya mifugo. Mpelekeeni, labda akiwaona hawa mifugo roho yake itatulia, ili nikifika asije akaniua. Wale wajumbe wakaenda kwa Esau. Walipofika, Esau akavikataa vile vitu, akawaambia, mrudishieni, sina haja ya kupokea hongo kutoka kwa ndugu yangu. Mstari wa 6, wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye. Alituma hongo ili wakamtulize Esau. Yakobo anajua sasa hivi Esau ana ghadhabu, baba yangu alishakufa, kwa hiyo mali za baba yangu yeye ndiye anazirithi. Akiniona atadhani kwamba nimekwenda ili tuzigawane, hasira itaongezeka, alafu nilimdhulumu uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Yakobo anafanya jitihada ya kibinadamu, anachukua mafurushi, ng'ombe, mbuzi na kondoo, mpelekeeni rushwa ndugu yangu Esau asije akaniua, maana akipokea hii rushwa moyo wake utalainika. Ngoja nikwambie, jifunze siku zote kumwomba Mungu aingilie mambo yako, usitegemee mali zako, usitegemee vitu vyako. Wakati wa corona Kuna watu walikuwa na hera walifia India kutoka hapa Tanzania. Lakini kuna watu walikuwa hawana hera walipona kwa tangawizi na limao. Sio vitu ulivyo navyo vitakavyokupa amani. Ni Mungu akiruhusu kuvitumia vikupe amani. Sio mali alizonazo Yakobo akizituma zitakazoshusha hasira ya Esau. Mpe Mungu nafasi. Bado inawezekana Esau kufanywa kuwa mwema kwako. Esau akawakataa wanyama. Na wale aliowatuma Yakobo wakamrudishia taarifa wakamwambia amevikataa, na kwa taarifa yako yuko njiani ana watu 400 wanakuja kukuraki. Sasa maandiko yanasema Yakobo hakuamini kwamba Esau anakuja kumlaki. Yakobo alielewa hii ni mbinu, ila anakuja kuniangamiza. Yakobo alichokifanya katika aya zinazofuata, akagawa makundi. Akachukua mke wa kwanza na watoto wake, akatengeneza kundi la kwanza kwenye safari, akaachana nalo. Akachukua mke wa pili na watoto wake, akatengeneza kundi jingine. Alafu sikia maneno yake alivyo ya kijinga, eti anasema Esau akifika kama ataua asituue wote kwa pamoja, auwe kundi la kwanza, angalau la pili litasikia lijiokoe. Akili za kijinga. Yeye anajua Esau atatokea upande upi. Halafu maandiko anasema yeye akajitenga pembeni. Ni baba wa ajabu, anataka baadhi ya watoto waanze kufa na waona yajiokoe. Ninayapenda maneno ya nabii wa Mungu Mama Ellen White anapoandika katika kitabu cha Wazee na Manabii. Anasema wakati Yakobo akiwa safarini anashindana na malaika ambaye alipambana naye katika safari yake. Wakati huo huo, wakati kuna malaika anapambana na Yakobo, kulikuwa na mjumbe mwingine wa pili ametumwa kwa Esau. Na mjumbe wa pili alipotumwa kwa Esau kule nyumbani, alimfanya Esau akaota ndoto. Katika ile ndoto Esau akayaona maisha ya miaka 20 ya mdogo wake Yakobo ya ukimbizi kwenye nyumba ya Labani. Akaiona miaka 7 ya kwanza anateseka, anapewa mke ambaye siye. Miaka mingine 7 anapewa mke ambaye siye. Miaka mingine ya utumishi, miaka 20. Akayaona mateso ya mdogo wake. Halafu baadaye akajaliwa katika njozi, katika maono, kuliona kundi la Esau, la Yakobo ndugu yake linalosafiri nyikani, watoto, wanawake, mifugo, alafu wamezingirwa na majeshi ya malaika yanawaongoza mbele na nyuma. Nabii wa Mungu anasema katika hii ndoto Esau akaitafsiri hivi: yale majeshi niliyoyaona yatakuwa ndiyo majeshi yangu. Kwa hiyo kwa mujibu wa ndoto hii, majeshi yangu kama nilivyoona ya Mungu yanatakiwa yamzingire Yakobo kumulinda, sio kumuua. Halafu kwa sababu ya mateso ya miaka 20 ya utumwa huko kwa Labani, ile ndoto ikamletea tafsiri moyoni, inamuuliza maswali: Esau, kwa mahangaiko haya ya mdogo wako uliyoyaona, bado una hasira naye? Ungekuwa wewe ni Esau ungesema bado. Wakati Yakobo anapambana na malaika hapa kushusha kiburi chake, malaika mwingine anapambana na Esau kushusha hasira na chuki yake, ili waje wakutane Esau ambaye sasa badala ya hasira na upendo, na Yakobo ambaye badala ya uragai ni mnyenyekevu. Anayefanya hayo ni Mungu. Na mimi nataka nikwambie, unapoona Mungu anatoa agizo kama kwa Yakobo, rudi nyumbani. Wakati wa nyumbani unaona kuna Esau mkali ana hasira, ngoja nikwambie, bado inawezekana kwenda na hasira zake zitakwisha. Bado inawezekana.
Kwa hiyo Mungu akaituliza hasira ya Esau, akaumia. Kumbe ndugu yangu amehangaika kiasi hiki na kinachomfanya ateseke ni kuniogopa mimi. Esau akaona kwa mateso haya ya ndugu yangu sina haja ya kumsubiri mpaka afike nyumbani, nitakwenda kumlaki njiani. Ndipo nikasoma katika ile aya ya Mwanzo 33 ukianzia aya ya kwanza mpaka ile ya 15 tunapoelekea mwisho, anasema Yakobo akainua macho yake akaona, na tazama, Esau anakuja na watu 400 pamoja naye. Akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao. Akawagawa watoto ili wasife pamoja. Akawaweka hao vijakazi na wana wao mbele, na Lea na wanawe nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho. Unaona Yakobo alivyo mjinga. Ameamua kutanguliza wale ambao anawapenda kidogo. Raheli lazima awe wa mwisho, maana ndiye kipenzi, ili wakifa wafe wale wa mbele kwanza. Asijue kwamba Esau haji kwa njia hiyo. Akapita mwenyewe mbele yao, akainama mpaka nchi mara saba, hata alipomkaribia ndugu yake. Huyu ni nani? Esau. Esau akaja mbio, mstari wa 4, kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia. Yakobo na Esau. Akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza. Unajua anayeuliza ni nani? Esau. Wale ambao Yakobo yeye alikuwa amewaficha, maana anajua watakufa. Esau akauliza, hili kundi la kwanza ni kina nani? Ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu aliyompa mtumwa wako kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo Yakobo anamuita Esau bwana. Ni watoto ambao Mungu amempa mtumwa wako. Yaani leo Yakobo anajiita mtumwa kwa Esau. Kiburi kimeshuka. Hawa ni watoto ambao Mungu amempa mtumwa wako. Katika aya ya 6, ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia wakainama. Lea naye na wanawe wakakaribia wakainama. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama. Akasema, kundi hili lote nililolikuta maana yake nini? Huyu ni Esau anauliza. Akasema, kunipatia kibali machoni pa bwana wangu. Esau akasema, ninayo tele ndugu yangu, ulionayo na yawe yako. Anamuuliza, haya makundi ya wanyama ulikuwa umeandaa ya nini? Anamwambia, nilikuwa nimeyatanguliza kwako ili nipate kibali. Esau anamwambia, ndugu yangu, napoteza muda, mali za hivi ninazo nyingi, wewe hizi zibaki zako, mimi nakupenda tu ndugu yangu. Aliyekuwa na hasira, aliyekuwa na chuki, aliyekuwa na ghadhabu kwa mdogo wake ameshushwa. Ghadhabu imekwisha, hasira imekwisha. Furaha aliyo nayo Esau ni kukumbatiana na mdogo wake Yakobo. Mungu amefanya kazi kwenye moyo wa Esau. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu, bado inawezekana. Ile hofu ulionayo, ukiangalia umri ulionao, hivi mimi na mimi inawezekana kweli nifike mahara nijenge nyumba? Inawezekana. Mwingine unamsikia anasema kabisa, mimi naona sisi umasikini ni wa ukoo. Babu yangu alikuwaga hivi, bibi yangu alikuwa hivi, babu yake na babu yangu alikuwaga hivi, mimi naona huu ni wa ukoo. Hayo mawazo ni ya kijinga. Nataka nikuhakikishie, inawezekana wewe kuwa tofauti na babu yako. Ni swala la kumwamini Mungu na kumkabidhi mambo yako. Inawezekana. Kama iliwezekana Esau mwenye hasira zikashushwa, anamkumbatia Yakobo, anamkaribisha nyumbani, wewe huwezi ukashindwa, bado inawezekana. Mpe Mungu nafasi kwenye mambo yako. Ndipo nikayakumbuka maneno Ya mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Mithali sura ya 16 aya ya 7. Mithali 16 aya ya 7, neno la Mungu linasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, Mungu atakachokifanya, kama huyu mtu anayempendeza na maadui, Mungu atampatanisha na hao maadui. Ndicho Mungu alikifanya kwa Yakobo na Esau, kwa sababu njia za Yakobo sasa zinampendeza Bwana, Mungu ameamua kumpatanisha Esau na Yakobo. Inawezekana. Tunapoelekea mwisho katika somo hili, ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji, bado inawezekana. Usikate tamaa katika hali unayoipitia. Mimi ninaamini bado inawezekana ukimpa Mungu nafasi. Kubadili kazi yako bado inawezekana. Ziko kazi nyingi ambazo ukiamua inawezekana. Kubadili hali ya kipato chako bado inawezekana. Kufanikiwa toka chanzo duni hadi kuinuliwa bado inawezekana. Kujitegemea mwenyewe toka kwa Labani kama Yakobo inawezekana. Hapo mwanzo ulidhani nikitoka kwa Labani nitaishije? Nataka nikwambie inawezekana. Fanya uamuzi na umwamini Mungu. Kurudi nyumbani hata kama Esau yupo bado inawezekana. Amani ambayo haikuwepo wakati Isaka akiwa hai, Rebeka akiwa hai, Mungu ana uwezo wa kuileta hata kama Isaka na Rebeka wa kuwapatanisha hawapo. Alifanya kwa Yakobo. Amini kwamba inawezekana. Mkabidhi mambo yako. Usiogope muda, usiogope umri, usiogope viwango vya uchumi. Inawezekana. Mwamini yeye ni mwaminifu. Na tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa neno lako. Nisaidie mimi, msaidie msikilizaji na mtazamaji kuamini katika hali aliyokata tamaa, bado inawezekana akikupa moyo wake. Ingilia mambo yetu yaliyoshindikana kama ulivyofanya kwa Yakobo na Esau. Tupatanishe na yale tuliyoyashindwa. Utuinue kututoa chini kama ulivyofanya kwa Yakobo. Utimize mapenzi yako kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.